Chukua tu imani, chukua tu imani. Saa ya muujiza, saa ya muujiza. Rikasayaba lepeseribo lekoshebo karabaseka. Kila mmoja aombe sasa. Yesu ameshuka katika ulimwengu wa roho, malaika ameshuka, majeshi ameshuka, majeshi ya mbinguni, majeshi ya mbinguni. Lima sayaba likasaka.
Mtu wa Mungu nabii.
Yes, tulia, tulia.
Mama huyu hapa amekuja mahali hapa, amebebwa kwenye gari. Alikuwa hawezi kutembea mwezi mzima.
Amebebwa huyu mama.
Huyu mama alikuwa hawezi kutembea. Lakini ghafla kwa maombi haya ameanza kutembea, hata ndugu zake hapa wanalia machozi.
Hebu aseme ndugu yake.
Stroke kuanzia tarehe 30 mwezi wa 6.
Alikuwa hawezi kutembea.
Hawezi kutembea tangia Tumemleta kwa gari.
Alikujaje huyu mama hapa? Kwa gari. Pandishe juu watu waone. Lima saka, endelea kuomba. Mungu ana upendeleo. Usibaki unaangalia mambo ya watu. Hebu angalie mambo yako. Mwambie Yesu, unayenyosha, unayeponya vilema namna hii. Mungu wa mbinguni, naomba niguse na mimi. Gusa mtu wangu. Gusa mtu wangu. Niguse na mimi. Niguse na mimi. Hebu eleza nini kimetokea mama. Tulia, naomba kila mmoja sikiza ushuhuda huu. Ushuhuda utainua imani yako. Utainua imani yako sana. Hebu eleza.
Bwana Yesu amenitembelea.
Ulikuwa na shida gani mama?
Nilipata stroke tarehe 30 mwezi wa stroke.
Ulipata nini? Ulipata stroke.
Ndio.
Kupooza manake.
Kupooza.
Tangu lini?
Tangia tarehe 30 mwezi wa 6 nilikuwa siwezi kutembea, Siwezi.
Ulikuwa huwezi kutembea? Ulikuwaje?
Nilikuwa ni wa kulala. Ni wa kuogeshwa.
Ulikuwa kulala kabisa.
Ni wa kufanyiwa kila kitu Bwana Yesu.
Chooni ulikuwa unaendaje?
Wananisaidia.
Eh?
Wananisaidia.
Chooni unasaidiwa. Ulikuwa unatembelea hii fimbo.
Ndio.
Yaani ulikuwa huwezi kutembea au ulikuwa unatembea na hii fimbo?
Na kusaidiwa.
Unaposaidiwa.
Ndio.
Nini kimetokea baada ya maombi mafupi?
Nikasikia kitu kama baridi.
Kitu kama baridi kinatoka.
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 Unaitwa nani mama?
Naitwa Olympia Shirima.
Unaishi wapi?
Naishi Olorieni.
Hapa Arusha.
Ndio.
Hapa Arusha.
Ndio.
Mama shuhudia mama hapo. Huyu ni nani wako huyu?
Huyu ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Ndio.
Kuna watu wanasema hivi, hakuna miujiza, hii ni mambo ya uongo ya kutunga kwamba hivi vitu sio vya ukweli. Hebu niambie.
Ni ukweli kabisa, kwa sababu siku anaumwa tuliongea kama dakika 10 iliyopita. Kidogo nimekaa nikapigiwa simu, njoo mdogo wako anaumwa. Nikamwambia huyo mtu acha utani, akaniambia njoo. Ni huko nilikotoka nimekuta amezimia.
Amezimia.
Amezimia kabisa. Tukambeba tukampeleka ICC. Wakasema mama, hatuna namna ya kukusaidia isipokuwa tutampa msaada wa kwanza ndio, kwa sababu hamna vitanda.
Okay. Kwa hiyo ni kweli alikuwa hawezi kutembea.
Hawezi kabisa. Na mimi tumemleta kwa gari.
Mletaje hapa hapa uwanjani? Kwa gari. Sasa
Na ni mimi peke yangu ninayemhudumia.
unayemhudumia. Unamhudumiaje wewe mfano?
Kwa mfano saa ya kuna nini inabidi nimnyanyue, nimteremshe chooni, kama ni hospitali namwekea bed.
Chooni unafanyaje?
Kama ni hospitali namwekea bedpan. Kama ni nyumbani ninafanya kumshika hivi na hii fimbo inamsaidia. Namshika begani, mguu huu mmoja wa kulia, maana alipiga kulia. Anafanya kuburuta.
Nini kimetokea sasa anatembea? Wewe unaonaje hii nguvu?
Mimi naona ni muujiza wa Mungu kabisa.
Wa ajabu. Anatembea. Jamani sio mimi, mpeni Yesu jamani makofi na vigelegele.
Kabisa.
Haleluya. Tembea, wadhihirishie wanadamu kama miujiza mpaka leo ipo. Tembea. Rudi huko tena. Tembea.